Na wanawake kutoka kijiji cha Musoma kilicho katika eneo bunge la Nambale katika kaunti ya Busia wameungana kwa makundi ili kukomboa kijiji hicho kutoka kwa mienendo potovu iliyokolea. Wanaolengwa ni vijana waliozama katika hulka ya wizi, kuacha masomo na kujitosa katika matumizi ya mihadarati.
Akili umetupa, tumeona mkono wako.
Wanawake kutoka kikundi cha Tusonge Mbele hukusanyika asubuhi na mapema mara mbili kwa wiki.
Shilingi moja inaweza kuwa milioni.
Mkutano huo huanza kwa maombi na nyimbo kabla yao kuchangisha shilingi 50 kila mmoja kwa minajili ya hazina yao ya kuwekeza. Katika mikutano yao ya Ijumaa ya kwanza kila mwezi, wao kwa ushirikiano na maafisa wa serikali hutoa hamasisho kwa vijana na akina mama waliopotoka.
Kwa sababu hata through parentings kuna wamama wenye walitoroka ndoa, lakini wanaongeleshwa, wanafunzwa jinsi ya kulea watoto. Watoto kwa hii jamii saa hii watusumbui sana. Hata tukisaidiana na serikali kila Fridays kuna kuanga na barasa saidia huku chini, na vijana wadogo wadogo wenye wanatumia mihadarati wanaongeleshwa, na kufikia saa hii hatuoni shida sana. Lakini hapo nyuma watoto walikuwa wanaiba vitu kwa manyumba, wanapiga watu ngeta jioni.
Tunafunzwa vile tunaweza kulea watoto na vile tunaweza kulinda maboma yetu. Hata wamama walikuwa na dharau mabwana, wanawacha mabwana wanaenda tu kuhanyahanya. Saa hii wanasikia mzuri, ukiambia anaelewa tena, unamwambia kama mnaona tu hivi hatufichi.
Koleta Akuku ambaye ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha wanawake 22 anasema kuwa ushirikiano wao pia umeimarisha masomo ya wajukuu na wana wao, mbali na kuboresha kilimo kupitia mafunzo na fedha za hazina yao.
Hiyo tunaanza kuchukua pesa ya hiyo pesa ya yenye tunatoa hiyo ya shares inatusaidia school fees, inatusaidia mambo ya kununulia watoto vitabu.
Nikikuja hapa nachukua kitu kama loan, naenda kulipia wajukuu wangu school fees. Tulipoanza tulianza na shilingi 20, saa hizi tumefikisha zaidi wa elfu na maelfu tuko nazo kwa chama.
Sasa ningeongelea kuhusu vijana. Mimi ndio nilikuwa hata mmoja, lakini parenting imenitoa mahali pale. Ninaona niko sawa kwa sababu shirika la ICAD limetuletea hata training kwa wale wanafunzi wenye walikwamia njiani.
Maafisa kutoka shirika la kijamii la Africa Inland Child and Community Agency for Development ICAD wamesema kuwa wanashirikiana na wanawake hao na jamii kwa jumla ili kuwapa mawaidha ya kujiinua kimapato.
Jamii iko na rasilimali lakini inakosa tu ile mafunzo, ambapo sisi kama ICAD tumekuja ili tuweze kuwafunza. Hakuna mambo mengi ambayo tunawaambia, hatuwapatii handouts, tunawafunza tu kuweza kuwaelimisha, tunawaambia mkiketi kwa pamoja, mkifanya maneno mawili matatu mnaweza weka kwa pamoja. Na pia kuna hiyo social. The social aspect ni pale ambapo wanakutana kwa pamoja, wanacheka, wanafurahiana. Kama nilikuwa na stress, nilikuwa nimetoka nyumbani na stress, nikikuja hapa ninaweza kukaa na wazee wenzangu, naweza kukaa na kina mama.
Changeni shilingi tufikishe milioni.